Kumbe mbingu ndo zinazotawala juu ya elimu, zinazotawala juu ya biashara, zinazotawala juu ya huduma, juu ya siasa, juu ya kila hengo unayotaka kuwa influential. Mbingu ndizo zinazotawala juu ya wanadamu. Don't fool yourself. Akili haitoshi rafiki yangu, connection hazitoshi. Unaweza ukawa unamwaminia mtu alafu akaondoka madarakani ukaenyeka. Umeona kuna watu waliteseka wakati fulani hapa, kibao kilipogeuka hivi. Ndivyo ambavyo mambo yanaweza kubadilika ndugu yangu. Bali wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatikisiki kamwe. Mungu tu ndo anaweza akamshikilia mtu mahali ambako hakuna mkono mwingine. Unanielewa wewe? Lakini tunaishi kwenye kizazi ambacho kina discourage upande wa Mungu. Anakuambia mnasali sana, ndio maana hamna hela, ibada ndefu, mnaimba mno. Sasa bahati mbaya nikupe siri, wote wanaokuambia hivyo nao wana ibada. Sema hizo ibada wewe hujui kama ni ibada. Kuna mtu ambaye sharti lake ni kulala na mabinti wadogo wadogo, ndio ibada yake ya kila wiki walau binti mmoja, ila kwa vile umfumania na hela anajua kuzini kwa ubora, uwezi ukajua anafanya ibada. Sio kama unanielewa.